Let nobody come to this platform and lie to you that they have not been taking their HIV medications or they are depressed because they don't have money. That will be a lie. America has some of the biggest resources and funding when it comes to the intervention of HIV. So if anything happens to you in this country and you are sick and you are undocumented, the first thing you need to do is to go to an ER. For example, I live in Pennsylvania. If I do not have paperwork and I'm in Pennsylvania, I don't have insurance and I'm in Pennsylvania. Here in Pennsylvania, as long as you reach the ER between 7 o'clock and 7 p.m., you will be treated free. There'll be no bills that will come your way. Okay?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
And I start talking about, telling, I want to respond to what I've heard on this platform that has shocked me. Usiku wa leo, I was at work na ni hiyo live ilikuwa inaendelea. Imenishtua sana hiyo live. So nimeona nikuje ni respond because sometimes when there's a lot of misinformation and lies out there, it sells if it's not countered. So ni poa ni counter hiyo uongo. Ndio ni maana nimekuja hapa. If you finest koro abe heri dinadi mko poa. Tapuru tufike 10K guys. Hizi live siku hizi kama hazijakuwa tapped hakuna. They don't stick. They start hanging, hanging, mara mnisikii sauti sijui nini. Hizo story mingi mingi za my lives. So gra nani, huyu ni nani gra nani sema how are you Maureen, how are you doing? Asante. Hii TV inanisumbua na lighting. Ngoja nizime. Inanisumbua na lighting. That TV is distracting my light on this side. So nimeizima. Haya, sasa nawaona vizuri na naona comment section vizuri. Tufike 10K and then I'm going to say what I need to say. Otherwise, I hope everybody is well. Ayola, nilikusikia mahali wewe, koma, niko poa lakini. Morning, those of you in Kenya, those of you, Gracie, how are you? Those of you who are waking up. Wenye wanaamka East Africa, mwenye mnaamka South Africa, wherever. Habari zenu. Mtu akapa anasema Diana mambo ni bless na breakfast. Nani hata ni bless na yangu breakfast yangu mimi nikisha kubless. Who is gonna bless me? I'm also looking for somebody to bless me with breakfast just like you, my dear. Mi pia ni single parent kama wewe. Poa. I'm also a single parent just like you. So mi pia natafuta mtu wa kunibless. Ukipata uniambie. Guys, nimetoka kazini and I haven't done nothing to myself. Nimetoa tu nguo nika relax. Made just a small cup of tea. Tariffs negi. Ibiro tho gi tariffs. Donge ni uhero Trump? Aya. Oh, hi Loki. How are you doing? Now, let me make this clear. We continue to tap guys, asanteni. So leo katika pilka pilka zangu nilikuwa hapa kwa TikTok. I was in between work and listening to TikTok.
You couldn't sleep. Isebedo kirita. Nikapata kwa live ingine ya Big Daddy, watu wakidiscuss eti wanataka kumchangia pesa. Ati Big Daddy apparently has not taken his medications for the past 60 days or something like that. So nani aliona hiyo live? Isikuwe eti nina comment on what I don't know. Nani alisikia hiyo live kwa watu wenye wako kwa comment section? Ni kina nani walisikia hiyo live? Ati hajakunywa madawa, eti ako na mashida, eti anataka pesa ya medications. Na what else? Alisema anataka nini tena? And insurance cannot pay. 3 days. So he cannot get his medications. Ni ukweli ama si ni hivyo ndo vile alikuwa anasema? What the heck, guys? Mnanisikia? Can you guys hear me? Wait, hii live imehang ama nini? Hebu mniambie kama mnanisikia. Ngojeni. Ngojeni. Nimerudi. Am I here or not? Mnaniona ama mnioni? Something went wrong with the live and it took me away. Ndio maana nilikuwa nawaambia kama hakuna kutap, kutap inakuanga shida. Like nowadays kutap ni issue. Like if you don't tap the screen, it's just a problem. I'm glad that I'm back now. Gosh, that was scary. Oh, mnaniona? Okay guys, thank you for tapping. Msipo tap screen, live ina hang, and that's what actually happened. 'Cause nilikuwa na wa engage na taps hazikukuwa zimefika. Thank you, Gracie. Wacha niku add. I think ulikuwa umetuma request. Hey, Amen Poni. Sasa, hey Gracie sema, ulikuwa unasemaje Gracie?
Nilikuwa nataka nikuambie umehang, but sasa saizi umerudi, tunakusikia.
Oh, okay, sawa. Acha nikudrop kidogo basi.
Eh.
Unajua nilikuwa najaribu hata ku add Gracie na hii kukua inaadika. I don't know what it's the tapping. If you don't tap, that's it. Haniponi, hebu nitafute. So anyway, I came here to respond to Big Daddy's live because nilikuwa nimeona hiyo live ya Big Daddy. I hope most of you had seen it. He was complaining about medications, ati hajapata madawa zake, ati kwa sababu amekuwa na shida ya insurance and medical insurance. And I think at some point in that live alisema na mdomo yake ya kwamba ni mgonjwa na anameza madawa. Ni yeye ndiye alisema. Sawa. So as Petty Poison, am I hanging again? Guys, nina hang tena? Mbona Petty anasema nina hang? Nina hang tena? Okay. So guys, let me tell you something. Hizo stories za Big Daddy ni mboka. Ni mboka. Unasikia? Big Daddy anataka mchango mboka. Because let me break it down to you. In the United States of America, if you do not have medical insurance and you're suffering from anything to do with HIV, And you're suffering from, you can't access medications for HIV. Oh, dear TikTok, please protect my life. I'm talking about HIV and federal funding and SPBP. Please protect my life. This live is for educative purposes only. And if there's anybody in this life that may feel upset or triggered, please do not be in this live. Thank you. Dear TikTok, protect my life. Thank you. Now, in the United States, if you do not have insurance and you don't have paperwork and you don't have money, there is federal funding that is given to all states. And this federal funding is unique, especially to people who have HIV and have issues with kidney and issues with kidney failure, like chronic issues, even mental illness. So I'm going to talk about the one for mental illness, and I'm going to talk about funding for people who are going through dialysis and federal funding for people who are also dollars. Oh, dollars imefanya nini, Gracie? And people who are also HIV positive and people who also have tuberculosis, if it's latent tuberculosis. Dollars imefanya nini, Gracie? I hope everyone ananiona na ananisikia vizuri. Hii live leo iko na kisirani yake. Mnanisikia, si ndio? Now, nitaanza na HIV because that is communicable diseases. Thank you so much. That's an area that I work with people who are vulnerable. I do that. So I'm very aware of what I'm saying. Number one, there is a program called Special Pharmaceutical Benefits in America. It's called SPBP. SPBP gives funding for medications for people who have HIV, and you don't pay any money. $0. When you go to the chemist to get your medications for HIV, you pay $0. HIV medications in America are very expensive. A dose for HIV medications is about $3,500 per month. It costs a person who is HIV positive $3,500 to get their medications. Medications for HIV in America, they vary depending on your viral load, depending on other health conditions that you may be having. We have Cabenuva, there is Biktarvy, there is Genvoya, and all these medications are provided by the government free. The government pays. There's federal funding that goes into the states and they stand into the special pharmaceutical benefits. And this particular card can be used in the whole country. Even if you move out of state, all you need to do is to notify your pharmacy that you are out of state, and somebody in the state that you left can pick your medications up for you. All you need to do is to renew the card, the special pharmaceutical benefits card. You just need to renew it and send someone to pick up your medications. In America, you can send anybody who knows your date of birth to go and pick your medications for you in a pharmacy. All they need to go is present themselves in the pharmacy and say that I'm picking medications for Diana Rose, date of birth July 19th, 1983. And the medications will be given to them. That is how it works here. And you pay $0 for HIV meds. The same happens with people who are taking medications for tuberculosis, especially latent tuberculosis. Federal funding is provided for all communicable diseases because America tries to work hard about communicable diseases because they want to make sure they are in contact with people who have communicable diseases, and they know it's called contact tracing. So they get to know the numbers of people who are infected, the people who are taking medications, and those who are not, and those who have been tested. So it's something that this country takes very seriously. So let nobody ever lie to you that they don't have money for medications and because of insurance in America. It does not work that way. Especially when you do not have paperwork. People who don't have paperwork and have communicable diseases have special funding that targets specific Groups of people, and I'd call them minorities because they are people who do not have access to insurance for many reasons. So you cannot be in America and sit at home and say that you cannot go, you cannot take medications because you cannot afford them, especially for communicable diseases. That's a lie. So Big Daddy is lying to you guys that he cannot get his medications because of insurance. That's a big fat lie. Okay? And even pharmacies cannot allow you to pay cash or money over the counter more than 1,000. Somebody has commented there. I was just about to say that. If you walk into a pharmacy today in America and you're going to pay money, 6,000 for medications, my friend, they will tell you no, because they will know there's a problem. They cannot. The pharmacies, the networks for medications and how medications are moved from prescription, from the doctors to prescription to the patients, it does not work that way. They are very, very strict. That line from the doctor to the patient to the pharmacy, they are particular about how they give medications and the costs of medications. It's a big conversation in America. So there is no way anybody in America can be going through a crisis when they have no paperwork, especially when they have HIV in America and lack medications. That is a big fat lie. In fact, the resources vary from state to state. There are even states that provide housing for people who are HIV positive. There are states that provide, and something else that most of you don't also know, and let me just break it out here. Before, in the earlier days, people who were HIV positive, there was a lot of stigma around it. In fact, when you were coming to America before, you were also subjected to HIV testing in the beginning, earlier days. That changed. And right now, even with immigration benefits, if you are HIV positive, there is some kind of leeway that the government gives you. The government is more lenient when it comes to immigration benefits with people who are HIV positive. Let me just make that clear because I think most of you don't even know that. You understand? So there are, because of the health disparities around people who are HIV positive, there is some kind of, I don't know the right word to use. I don't want to use a bad word, but there's, I don't want to say there's sympathy, but there is enough evidence to show that people who are HIV positive get their papers in America compared to people who are not. And that is from the grapevine. Yeah. So, yeah, thank you for that word. My English has gone away today. It's leniency. Thank you. So the particular federal funding that goes for people who are HIV positive, it is in form of insurance because medication is made by insurance companies, and this insurance by medication, pharmaceutical, big pharma companies, sorry. And the pharma companies will give medications to the pharmacies, of course. And then now, because the government controls everything from the big pharma to back to the pharmacies and everything, and even the medical health system in America, it's all about money. So that funding that is federal, it goes into the states. But now they don't give individuals money directly for their HIV medications. No. This money goes into the state, and then state puts a special pharmaceutical benefits program that money is put in form of a card for insurance for you to get your medications for HIV. And that is what usually happens. Now, this is not just about the medications. The funding also covers testing. The funding also covers other communicable diseases. The funding also has given an opportunity for states to develop small clinics for people who are HIV positive to be getting not just medications, but be getting routine checkups, Be getting their blood and viral loads checked. They have access to food. There are food pantries in these small clinics. They have pregnancy preventative care, mother to child transmission. And there is the PEP and the PrEP, all those. They have everything. These clinics are special, just specially made for people with communicable diseases. And you don't pay a dime. These clinics are in the whole country. Yes, Lioness, they have psychosocial support. They have therapists. So if you are stressed, if you're depressed, if you're feeling some type of way, they have therapists who will talk to you. They provide nutritional programs. They have nutritionists that are going to be talking to you. They have food pantries, like I've explained, and the resources are immeasurable. In fact, today, they even have special sections for people who are, LGBTQI community. Because a lot of the infections of HIV, the prevalence has been around the LGBTQI community in America. So, my dear, let nobody come to this platform and lie to you that they have not been taking their HIV medications or they are depressed because they don't have money. That will be a lie. America has some of the biggest resources and funding when it comes to the intervention of HIV. So if anything happens to you in this country and you are sick and you are undocumented, the first thing you need to do is to go to an ER. For example, I live in Pennsylvania. If I do not have paperwork and I'm in Pennsylvania, I don't have insurance and I'm in Pennsylvania. Here in Pennsylvania, as long as you reach the ER between 7 o'clock and 7 p.m., you will be treated free. There'll be no bills that will come your way. Okay? That is what happens here. We have Temple Hospital in Pennsylvania, where I live, and there's Abington Hospital here. There is St. Mary's Hospital. You can go there and you will be treated as an undocumented immigrant. And here in Pennsylvania, we have about almost, let me see, in Philadelphia, we have the PHMCT clinic. There are almost 9 clinics just in Philadelphia alone. I'm not even talking about Pennsylvania, just Philadelphia. And there are even dialysis centers for people who have kidney issues that need to go for dialysis and cannot afford dialysis or do not have insurance. So this funding is specific for these groups of people. So this idea of people coming on this platform, and I'm just going to say Big Daddy coming to this platform to say that he needs help with medication, that's a lie. What Big Daddy needs is to wake up, slap himself so hard, go get the resources that you need for psychosocial support, get therapy. By the way, I think Big Daddy needs therapy. He needs therapy and he needs a wake-up call so that he can start taking care of his shit. Then he needs to go to sign up for all those clinics. By the way, even if he's in Seattle, he doesn't need to travel to Florida to get his medications. All he needs to do is call his pharmacy and then let somebody pick his medications in the pharmacy in Florida. And that medication will be shipped to him wherever he is. And if he likes, he can still sign up with the same special pharmaceutical benefits card in Seattle, and he will still be able to access his medications and pick his medications. The fact that you've moved from a different state does not mean you stop taking your medication. That's a big fat lie. And by the way, people are allowed to take medications for up to 90 days for HIV in America. So the doctor can actually give you medications for up to 90 days in advance so that you can have your stock for medications. It happens. It's not news. So the idea of somebody coming here to say that they are all in a bad place, Big Daddy, please stop it. Just get out of your comfort zone. Do what you need to do. You need to do what you need to do. Get your shit together. Get your act together. You know, this idea of you coming on this platform to cry and to whip up people's emotions that you need help, it's all bullshit. It's fun. You're wasting people's time for nothing. You know, I don't know why you are suddenly the victim that needs help while your two kids need help more than you. You are a grown man, you are an adult. The people that need help are the kids, not you. So you need to man up. Because this crying on this platform every day and you're looking for sympathy, it's not for you. The people we need to be sympathizing with are the children, not you. You're a grown adult and you're in America. You have access to information and resources. The children need more help more than you. So I don't understand why you are coming to cry about that. In fact, I am not just responding to you, and I hope that this information will help other people, because there are a lot of Kenyans that come to the United States and they suddenly don't want to go to the hospital because they are afraid that they are undocumented. You don't need to be afraid of going to the hospital because you are undocumented. You don't. If you are sick, go straight to the ER, because this country has a lot of things like traveling from Kenya, coming to the US, everything changes. The weather can affect you. It can affect your health. The food here is bad. It can affect you. It can change so many things for you. So it's good for you to go to the hospital when you don't feel well, especially when you come to this country during winter or you come to this country during summer. There is a lot of things that happens to our bodies when you come to this country, because this is a whole different weather, a whole different setting. And so don't assume. That is why there are so many Kenyans that are being found wamekufa kwa manyumba. Hawataki kwenda kwa matibabu. Ma caregivers wengi wanakufa kwa sababu wanaishi hizo kwa hizo group homes, wanafanya kazi, hawatoki nje. They are also not taking any supplements. They are not going for medical checkups. Wako kwa nyumba 24/7, wanafanya kazi kwa ma group homes, hawatoki nje, hawaendi popote. And that is a big problem. So many lately, there have been so many reports of caregivers wenye wanakufa. Wengine wanapatikana wamekufa kwa manyumba, wengine wamepatikana wamekufa, walikuwa wamepark kwa gari, mtu amekufa tu. Ameenda akalala kwa gari yake amekufa. It's exhaustion, it is burnout, it is the lack of preventative care. So if you don't go to hospital to get checked, you will have problems with your health. It's very important that can happen to you. You not have cardiovascular diseases. My dear, it's good for you to get checked, especially women. We need to get checked. We need to have our pap smears, the mammograms. You need to see your OBGYN. Your annual physical exam is very vital. Our bodies are changing. There's so much in you that if you don't get checked with the doctors, if you don't get preventative care, you'll find yourself going to bed one day and you don't wake up. So many people have died like that here. So cardiovascular diseases are on the rise. And most of it are reasons, the foods that we eat, the jobs that we do, the environments that we live in. Especially this country, the foods in America are completely unhealthy, very unhealthy. And then the jobs that most of us do when you come from Kenya, you work in conditions that are not good because you are indoors 24/7. We don't have a social life here. That's why you see us online, because there's zero social life in America. Hapa America hakuna vile utapigia mtu simu mwambie, hey, uko kwa nyumba? Nakuja hapa nikuje nikuone kidogo. That doesn't happen in America. Ati oh, nitakuona weekend. Uh-uh. Mm-mm. There is no social life here.
Hakuna. Hakuna. The life in America, nyumbani, kazini, grocery store, nyumbani, kazini, grocery store. We have zero life here. Umeelewa? You guys even have the opportunity ya kukutana na watu kwa street, hata mkienda kupanda matatu. Ya hakuna hapa. It's not here. So imagine that kind of life. Then you also have bad food, eh? Chakula pia ni mbovu. Chakula ni horrible. Mimi naendanga kutafuta nini matumbo huko kwa nini msitu. I always go to buy matumbo huko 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 kwa mbali. It's about 1.5 hours away from where I live. And that's why I go to the butcher where nakatanga nyama yenye at least inaweza fanana na nyumbani kidogo. And sometimes because hapa America wanatupanga matumbo, hawataki matumbo because they think it's dirty, you're not supposed to eat it. Mi huendanga na nini na kunja kunja pesa hivi $40 kwa juala, napatia hao watu wenye wameua ng'ombe, wanatoa hizo matumbo alafu wananirushia kwa barabara. Nikiendesha hivi napita nachukua hiyo juala na matumbo. Yeah, otherwise siwezi kukula matumbo, na mi natamaningi matumbo kama ni kama kichwa yangu iko mbaya. Yeah. Matumbo zenye ziko hapa Amerika zimekuwa bleached, zimewekwa sijui wameweka jik kama wameweka nini. Matumbo ni white. Wameisoak ikakuwa white, hata huwezi ukaipika, unashtuka ukiona. Yeah. So the food here is horrible. Eh? Yeah. Mimi huwa nina nini, nalipanga hao vijana wanarusha hiyo matumbo na juala hapo nje, naendesha naenda naichukua. Hata kuna siku watoto wangu walisema mi naokota chakula Amerika. Ni sawa tu naokota, lakini ni ile matumbo mzuri. Tena wananiwekeanga kwa juala kama bado ni moto, imetoka kwa tumbo ya ng'ombe. Yeah. Na tena ninapandanga mpaka mboga. Mimi nakuanga na mboga, napanda mboga. Wanatupa matumbo. Na hiyo yenye hiyo kutupa ndio siwezi kudeal nayo. Juu siezi. Yeah. Githeri huwa ninapika peke yangu. Hata saa hii Sialo I think ameniletea githeri. Chekesha haki maibu jamani. Yeah, so the food here is horrible, guys. Eh? The food is bad. So we just tunambambanya tu, lakini chakula ya hii nchi ni mbaya sana, siwadanganyi. So mnafaa kuchekiwa. So kitu na nilikuwa nataka kusema, mtu asiwahi kuwakujia hapa kwa platform eti anachangiwa pesa ati Joanna madawa Amerika ati sijui nini. There's nothing like that. America has resources for people who are undocumented and people who need access to medications, especially for communicable diseases. So, haya, na mumesikia news. Ngoje, huyu ni nani? Toka hapa. Nani ameona news Jeff Koinange akitoa news leo? Mumesikia news, habari mpya yenye imekuja? Mumesikia? Ama niwaambie news? Have you heard the latest in the Citizen in Citizen News? Eh? Hey, hamjajua? Kwani mimi najua Kenya news before you guys? Ala. Sasa wacheni niwaambie, nilikuwa tu kwa pilika pilika zangu tu mimi tu ada, nikasikia news Jeff Koinange akisoma news ati mliacha kuona news kama mimi, hata sisi Amerika tuwote. So si mnajua hii story yao huyu pastor ambaye ni mbakaji, si mnaielewa hiyo story? Ndio story inaendelea sahii hiyo ya Pastor K. Grace, hiyo hiyo umeona? Sasa wacheni niwaambie the latest news. Ile police station wale victims walisema walikuwa wamereport.
Hakuna mtu, hakuna report yoyote. Umesikia? Hakuna victim ameenda kupeleka report kwa amewahi. Mmesikia hiyo story? Shii. Ati there is no record of any report by any victim in that police station. Na ni OCS ndiye amesema. Mumesikia? Zero report. Nani ameona hiyo kitu kwa nini? Nimeshtuka. Jackie, sitaki matusi kwa live yangu. Unanitumia mahindi na unajua sina meno. Unajua ndo watu wenye wanakutumia gifts za matusi. Hizi ni magifts za matusi. Yaani Jackie, wewe umeamua tu leo ukuje na nimekuwa nikitangaza vile sina meno. Alafu unakuja unanirushia gift ya mahindi. Najua mi najuanga matusi na gifts, hata mtu awezi akanipimia kichwa na hiyo. Mi najuanga matusi ya gift. Hiyo mahindi unanirushia unataka nikule aje? Ha? Unikome. Sitaki matusi yako. Huyu ni nani anajiita Bund anakuja? Ati barua sasa sikizeni guys. Ati walisema kuna warrant of arrest guys. Yawa. Okay, let me be quiet as we wait to hear more news, more things unfolding. Si ndio? Juu nikiongea sana itakuwa ni mbaya. Let us wait and see where things are going. That is all I can say. Ati mkuu na umekonda kiasi. Ulitaka ninone? Guys, by the way, warrant of arrest haitokangi, warrant of arrest inatokanga kotini. Ama mjuangi hiyo? Hakuna warrant ya arrest yenye inato. Warrants of arrest, they come from courts, guys. If you didn't know. From the magistrate in court. Yeah. Anyway, sitaki kuongelelea hiyo sana. Kwa hivyo tukutaneni pale kotini saa ngapi? Walisema saa ngapi? Saa kuongelelea hiyo sana. Kwa hivyo tukutaneni pale kotini saa ngapi? Walisema saa ngapi? Saa, what time is it guys? Saa 4. Ati mkuu, naweza kukupeleka Starbucks. Vile unaniongelesha ukiniita mkuu, kwani mimi ni polisi? Sipendi hivyo. Ni 8 p.m. Let us meet at 10 o'clock. Usijui huyu anataka nini? Habari yako?
Nzuri, ukoje?
Vizuri, sema.
Nimekuja kukusalamia. Mbona umeweka mkono hapo? Ni kama unataka kuniangusha tayari. Nimekuja kwa uzuri, nimekuja kukusalamia dadangu.
Kwani lazima niweke? Si lazima niweke. Moderators wangu wako tayari. Ukienda tu ovyo unaangushwa.
Na nimekuja kukuuliza dadangu, mbona unapenda fujo? Mbona unapenda fujo? Najua wewe mambo yako si mambo mazuri.
Kila mahali huko ni kuharibu fujo.
Kwa sababu mimi ni bibi yako namba ngapi?
Hebu niambie kama
Ulinioa lini tukaoana tukakuwa na fujo? Ulinioa lini ndio unanijua? Mimi ni bibi yako namba ngapi?
asi mambo yako
Tunalalanga na wewe lini tukakos fujo vitanda zikavunjika? Unaniambia ujinga gani?
Diana.
Umekosa kazi ya kufanya, enda ongeleshe bibi yako kama una kazi. Umesikia takataka, shuka chini. Useless, stupid. Tunakuja kuniambia napenda fujo, kwani nalalanga na wewe kwa kitanda tukivunja vitanda, tuna cause fujo, takataka. Useless. Hala. Hai. Enda ongeleshe bibi yako, mijinga.
Ametumwa na Dr. William Diana Rosa.
Oh, ametuma na Dr. William.
Ametumwa na Dr. William.
Ndiye akuje kwangu ati aniongeleshe mimi.
Ah, Diana Rosa
Amekosa kazi ya kufanya ati anasema napenda fujo. Fujo gani? Na mimi nimekaa hapa pole pole. Aya, by the way, huyu Dr. William, huyu mpumbavu yuko hapa. Tumjue Dr. William anajaribu kupata relevance kwa Kenyan TikTok. Ako very desperate, anatafuta standing kwa Kenyan TikTok. So he's trying to use my name ndiye atumie hapa. Hiyo ndio kitu anafanya. Kama mjajua, huyo Dr. Williams anatafuta relevance kwa TikTok ya Kenyan platform. Anajaribu kuingia kwa Kenyan platforms vile Boscan aliingia. That's what he's doing. Na anajua kuingia lazima akuje na jina ya Diana Rose. That is what he's doing. Hiyo ndio shida yenye ako nayo. Otherwise, to be honest, I just feel like even kichwa yangu inaniuma, like inaenda kukaa pahali ati naenda kukaa na mtu kama huyo. I feel
ako na followers wengi, si maintain huko kwao huko Tanzania maintain.
yeah, siaende akasaidia Watanzania, kwani Watanzania hawana kazi ya kufanya? Ndio hawana Watanzania I interact nao. Huo ni wannabe kabisa. Just a wannabe. Anyway guys, I came to just talk about hiyo tu kidogo. Otherwise, Gracie, kuna nini kwa street, my dear?
Tulia, tunakungoja saa 4 usiku tuone what next kwa koti. Eh, ni huyu? Hapana, sio huyu.
Ni yeye. Unataka nini?
Diana, Bwana asifiwe. Nimepanda kukushauri, nimepanda kukushauri,
What you want? Mimi nimekupatia nafasi ya kupanda platform yangu. Say what has brought you here. I don't want to hear Bwana Bwana asifiwe huko kwako.
nimepanda kukushauri, nimepanda kukushauri.
Mimi sitaki kuhear any nonsense about Bwana asifiwe. Ni nini unataka?
Diana, unakubali niongee ukweli?
What do you want? What do you want?
Unakubali?
Ni gani utaniongelesha we ni mganga? Utaniambia nini? Unataka nini? What do you want? Unaniongelesha nini?
Anataka kukupatia ushauri. Ameshauri wa Tanzania wakaisha, sasa anakuja kushauri Diana.
Hapana, anataka kupatia nani ushauri jamani? Yeah, ye mwenyewe sijajishauri. Acha ajishauri, ngoja usimshukishe. Nataka aseme nini nataka kwangu. What do you want?
Okay, basi acha niongee, allow me ni speak.
What do you want?
Haya, niruhusu sana niongee sasa. Iko hivi,
Hapana, unajua by the way, remember you're in my platform, na kwa platform yangu
sawa? Haya, ngoja niongee. Nilikuwa na shauri Diana.
utakuwa na respect number one.
Okay, no problem, no problem.
Yeah, good. And you only have 2 minutes.
Okay, na mambo mawili. Number one, mimi si kwamba natafuta famous.
Moderators wangu mkuwe tayari.
I don't look for famous, but Diana, mimi nina kitu nakiona kwako na nikikwambia ni reality. I don't lie you. Diana, kwa familia yako kwenu wengi ni watu ambao
Familia yangu juu wewe kwanza ulianza kunitomba lini ukakuwa pato familia yangu?
si ndio nataka nikwambie.
Ulianza kunitomba lini ukakuwa familia yangu?
Ngoja.
Ulianza kunitomba lini ukakuwa familia yangu? Familia chieta.
Diana unampa relevance. Diana unampa relevance.
We mwenyewe wacha nikwambie, ye mwenyewe familia yake hana, ndio maana anakuja kufanya kazi ya uganga na kulipwa 3000 kwa TikTok.
Usimpandishe.
Ye mwenyewe. Wewe wapi familia yako?
Unakuja hapa TikTok kutafuta kazi ya uganga kulipisha watu 3000. Unasema nini? Hala. The next time you need to address me, make sure you can speak English, okay? Kwa hiyo lugha yenye unaniongelesha. Make sure unaweza have a conversation with me in English. If you can't, disappear. Don't try to approach me like that. Unafikiria mimi ni hao wanawake wanakuja kwako unawapatia madawa za ujinga? Mimi ati unasema ati unaona kitu, ati unaona kitu. Unaona nini? Mimi ndio niko na maono, naweza ona mpaka ndani ya mkundu yako. Takataka. Naweza kukwambia sasa hata mkundu yako iko navy blue ama green ama yellow. Hala. Ati uko na maono. Unaona nini? Hiyo maono yako sikutoe kwa umaskini. Unakuja hapa kwa TikTok kutafuta pesa ndogo ndogo kwa watu ati 3000, 2000, 1000. Ati unawasomea nyota, ati unawapatia uganga, unawapatia mapete ya kutafuta gifts. Go and look for a job. Useless. Ati wewe pia unataka kujipima na mimi, ati unajiona ni kama uko ati uko kitu, ati uko somewhere, ati you are something, ati you want to, unataka kujipima nguvu na mimi. Chekesha. Enda kwa hao waganga wako waite wote wakuje kwangu, watapata niko na kuma ya chuma, nitawapasua wote wakufe. Takataka hii. Usiniletee hizo ujinga. Unafikiria mimi unaweza unanishtua vile unashtua wanawake hapa na hizo ujinga zako za uganga? Mimi nitakupiga kofi moja mpaka utashangaa. Usiwahi kunijaribu mimi. I don't have time for cheap men. Ati hii ni mimi kuna kitu ninaona. Wewe mwenyewe usijione. Usijione wewe mwenyewe. Yo chunga ya kwako. Mwanaume wenzako wako wapi sahi? Ha? Ati mimi niko na macho ya kuona ndani. Hiyo macho yako ya kuona ndani singekutoa kwa umaskini. Hala, ikuonee maisha yako wewe mwenyewe badala ya kuja kuibia watu hapa kwa TikTok pesa ndogo ndogo 3000, 2000 ati ndio ati uwapatie nyota. Hala. Na hakuna kitu nachukia kama wanaume wenye hawana pesa wakikuwa obsessed na mimi. Sitaki wanaume maskini wakinifuata na makoti zenye nini flap ya right ni refu kushinda hii ya nini ya left. Maskini. Nenda huko ukatafute pesa kwanza ndio ni address. Takataka hii. Na uende ukaite hao nini wangwana wote waite huko kwa giza ukiwa umevaa hizo vitu zako ukiwaitia Diana Rose. Mimi ukinijaribu utashangaa kama mboro yako itatokea kwa kichwa yako. Mimi ndio mganga kukushinda, umesikia? Mimi ndio mchawi kukushinda na mimi naweza nikakuroga mpaka ushangae. Usinijaribu. Ati unafikiria mimi utanishtua na hizi takataka unafanya hapa kwa TikTok ati Dr. William, Dr. Chekesha, Dr. Mjinga, Dr. Tumbafu, Dr. Takataka, Dr. Useless. Don't ever think I'm your level, takataka hii. Just because you have been given an opportunity to sit on a platform with me, you think you can now familiarize and think you are at a place where you can now unajipima nguvu na mimi. Akili punguani. Akili siafu. Ati wewe pia unataka kuni address. Hey, chekesha. Hey. Taka taka. Don't ever be cheated that you can address me. Don't ever try me. Kwanza ununue suruali ndio uanze uganga vizuri. Kuja hapa tunataka kuni address. What? Ndio maana umekuja kuibia watu hapa ati unawatengenezea nyota. Mi usiniletee hiyo ujinga. Jaribu huko kwingine huko pali kuna mazuzu wenzako. Mimi I don't care about your shit. Na yes, tunaenda kukutana kotini leo. Na najua utakuwa huko. Na mi niko tayari. Sawa, na kitu siwahi kukudanganya ati siwezi nikapiga gumzo kwa lugha ya Kiswahili. Don't ever be cheated.
Sawa guys, wacheni sasa nishuke nilale. Kesho tuko kimbi kimbi. Tumesikia?
So Diana, we ni lawyer bado?
I'm a senior counsel. Senior counsel and also the Chief Justice of TikTok. So usinicheze na nini na achievements zangu. Mi si hivi hivi. A friend of the court. Eh? Umesikia? Msomi.
Acha tukungoje, acha tungoje, tuko hapa rada sana. Na ukuja na main account, usiende na ile account ingine ndogo, watu wengi hawatakuona.
Oh. Ninaenda nitakuja na hii main account.
Kuja na email.
But what really happened to my account? Gosh, that was weird. Like it just hanged, and like there was nothing showing, just went off. That was so strange. Guys, niko na chai ingine hapa na hii ni chai ya kutatanisha na sitaki kuimwaga sahi. Nataka tukimaliza hii story ya koti, ni chai ya kutatanisha. Ya nitaiita chai kwa sasa, but ni ya kutatanisha. So wacha tumalizane na story ya koti leo. Mkiona live yangu yenye itafunguka after hiyo koti, nitakuja kumwaga hiyo chai. Unajuanga nakuanga uchungu saa ile unamwaga chai ya rafiki yako, a person that you know. So tukutane after koti, sawa? Kama magazeti wako hapo, habari zenu magazeti, hello. Nguo yangu ambayo nilienda nayo live is from a designer called Betsy Adam, and that dress was $480. The original price is at least $1,100. Sawa? I've made the work easier for you. Na hiyo nguo huwezi pata Amazon. Najua mlikuwa mna Google mkitafuta, sawa? You can get it at Betsy Adam. Sawa? Okay? I'm making work easier for you. Sawa? So ndio msisumbuke sana. Ati oh. Mara sijui oh, sijui nguo ati akivaa kiberitini ya bullshit. Nimewapatia hiyo kazi rahisi, mwende mkatafute hiyo nguo. Mtaipata. The original price is 1700 actually. Nimeona kuna mtu amejua pali iko hapo. Sawa? Tukutaneni masaa za mbele. Thank you so much for all the gifters except wenye walinitumia mahindi. Kwa wale watu wenye wametap tap screen, asanteni sana, nawapenda. Mimi sasa ninaenda kulala. Von, sikujui we ni sudo, unakuja kutuma requests. Haya, thank you so much guys. Tuonaneni, bye. Gracie, yeah, though.
Tupatane kwa street, tupatane kwa street.
Kwa street, eh. Guy, we msiangalie hizo matiti. Niliwaambia ni chapati, chekesha. Ati am Ken up. Ken yupi? Which Ken? Eh? Ama ule Ken mwenye nilikula pesa zake Kisumu. Ni wewe? Kuna Ken mwingine alinitumianga pesa nikakula. Ken Seattle. Ni eh? Hebu panda hapa nisikie we ni nani. Hebu tuma nisikie. Chekesha. Hii.
Hey, Sama Diana.
Oh, poa. Habari yako?
Mzuri. I just wanted to ask something on a lighter note. I find it very interesting ulikuwa una represent Lady J kwa kotini. Can you explain that for the audience?
Mm-mm.
Mm-mm. I'm not explaining that.
Okay, apenja penja gi mulo, onge wach, erokamano.
Yeah, I mean, you have good reasons for asking, but don't worry.
Yeah, dong ang'eyo, an ing'e ni ajakori, onge wach. I find it very interesting, but onge wach. Idong' maber.
Kikideo, just know that whatever move I make, it has a purpose.
Ang'eyi, erokamano.
Mm-hmm.
Sasa, idong' maber.
Mm? Idhi nade though?
Oh, adhi maber kae, onge wach.
Okay.
Yeah.
We?
But wabo wuoyo on the side, hapana bo manyi on the side. Ok ahero ga wuoyo ka nini.
Mm. Eh, nimefikiria huyu ni ule Ken mwenye nilikula pesa zake. Wow.
Ah, ah. Onge wach, abo manyi on the side.
Ningemblock. Thanks. Aya, sawa. Ati mtu anaandika hapo text wadi wako TikTok. Eh, wako TikTok. Hata niliona mwingine kwa beauty jana. Ati huyu ni Uber driver wa Sonkei. Bon, umekuwa Uber driver wa Sonkei? Eh? What? Ala. Haya. Good night guys. Hii sasa ni maneno haki. Ah. Okay, bye guys. Take care. Nawapenda nyote.
If you pay 1000% of the bills, I will not do that.
Wanasema
Wacha niende niteseke.
you can never compare to your physical labor and emotional labor to money.
No, no, no.
You can never.
Wacha nikachape kazi mbili nijiafford bills kama hiyo ndio shida.
No wonder wote mko single hapa. Diana, Willy, na Steve.
Nikome.
Mm.
By the way, hata and this is true.
What?
Hata ume, like me, okay, let me say about Seattle. Women are doing way more than men. So hata wenye wako ama the women are actually doing better than men.
Mm.
Hata unaona ati ya machali ndio wameekwa na ndio wanakuja na kiburi, but low key the woman is the one actually paying all the bills. Na wewe hapa hivi unajiona ati uko na kiburi sasa ati ai No, me that I don't agree with. Like it's to me, relationship to me it's 50-50. And like that was said, you build each other to 100%. Of course, yes, I don't expect that ka we ni you are my girl to go at you end change oil in our car unless you are into stuff like that. No. Yes, there is the work for like men. Okay, as a man, I'll go do stuff like this because I don't expect you to do that. But kama tuseme ati if I'm home and you're at work, me I'll because that is there's nothing like wifely duties that now you remember that one show
When he said wifely duties, I was so disturbed.
wifely hey, wifely duties nazo hizo.
Alafu hiyo story ati I'm the head of the home. Na unajua hii head of the home, wanaume wengine wanatakanga kuwa head of the home na wanavaa boxers zimeraruka. Najua anataka kuwa head of the home na hana hata baiskeli, lakini anataka kuwa head of the home.
You. Thank you, Ndema.
Eh? I'm the head of the home lakini boxer imeraruka. I'm the head of the home na hana hata kazi, lakini anataka kuwa head of the home.
Yeah.
Eh, yani
Yo.
Yeah, it's crazy, crazy, crazy. But that was it.
wale wenye nakuambianga akilala na we ina baby I'm the head of the home. Anakukumbusha kwa kitanda I'm the head of the home.
Eh? Hata chenye nilikuwa nataka kusema imekataa kutoka. Woi. Kai, mother ni thank you Ndegwa.
Don't forget. Honey, don't forget, don't forget, honey. I'm the head of the home.
Who's the head of the house? Who's the head of the house?
I was the head of the home. Who's your daddy? Who's the...
Hey, Mungu wangu.
Uko hapo hivyo una repeat, una repeat. Hey, we, I'm telling you. There are things I'm not negotiating some things now. Ai, mahali nimefika in life. Me, I've experienced marriage, I've experienced the beauty of marriage. Right now kenye menibakia ni kukula pesa ya wanaume na kuenjoy myself mwenye nita hiyo tu ndio imebaki sahii.
Kesha huko.
There's really nothing else. Na if the event ni kwe lucky because target yangu ni kupata mwenye anakufa ananiachia mali, that is it. I don't need anything else. Right now, I just want to enjoy my life.
in my 40s so that I can get an 80-year-old man or 75-year-old man that will just relax and go die peacefully and leave me everything. That's all. Hiyo story mingi hapa ati bado nataka kurukaruka kwa TikTok nikikuja kuchambana na boyfriend anasema vile nilikosa kumnunulia perfume, sijui nilifanya nini. Oh, mwingine anasema niko na mtoto wake sijafanya nini. I can't deal with that shit right now. No way. I'm not dealing with those problems now.
You know the crazy thing I've noticed actually, like late, it's not crazy, it's actually a good thing. Now, like in Washington State, most of the people getting divorced ni like our parents, like your age yao, because they most of our like the ladies, the mamas wamekuja US, they've known they actually have a say. Unaona, wanaona kumbe nimekuwa nikideal na huu mtu for the last 40 years. I don't even need to, all I need to do is go do my live in, napata pesa zangu, that's all I need. Hey, nakwambia huko hivyo hadi juzi pasta mwingine ameachwa na bibi.
We.
Pasta mzima, hebu niambie sasa, wewe unaweza ambia kanisa yako aje na bibi yako amekuacha?
Au usiniambie ni ule pasta Mjaluo mwenye namjuanga.
Hapana, hiyo ni Mkikuyu. Aliachwa na bibi. We, nikasema yenyewe
Waachwe tu, mi siogopi wanaume wakiachwa. Let them be left. Wanaume waachwe.
Eh,
Imagine, Steve, let me tell you something about women that people don't know. It's very hard for a woman to leave a man that provides for them and loves them and respects them.
Yeah,
Ni ngumu sana. Ni ngumu.
true.
Wanawake hawana hizo vitu mingi unless just wale unaweza ukapa account tu. Women generally just are okay with being given love and being provided for, protection and hiyo tu. Hawananga vitu mingi sana. But sasa unapata wewe uko hapo
Na mtu anataka ana demand respect.
anaidemand asubuhi na mapema saa 9 ya asubuhi ana demand. Sasa hiyo wewe uko na 12 hour shift ahead of you.
Ama umetoka 12 hour shift na imekuwa ngumu, kugumu kazi.
Yeah.
Ile siku tunataka kuingia tu kwa blanketi na kulala.
Ah, yeah. You think you hapa hivi US inakuja you see life in a different way. Me have for sure. The way when I left Kenya and how I am after 19 years living in the US, I have seen life in now you look life differently. Mostly like relationship and marriage and everything. Ah, yeah. It's a teamwork. It's not at wewe na wewe. It's you are one and you come together. Kuna kitu ati wifely duties na submissive
Na we Steve Nice, nimesikia sifa zako hapa kwa nini kwa mtandao
za
Amefikiria.
za kunyonga. Unanyonganga na wanawake hapa?
Ndio nimeona mde mwingine anashinda amesema ati Steve ukikataa kunya mwambie mimi ukikuja kama tushawainyonga naye nitakupatia 100K. Kuja leta hizo nini zako tu, kuja na umake sure unionyeshe sura yangu tukinyonga na wewe. I'll give you a 100,000 Kenya shillings right now. Kuja na usipokuwa nazo, if you say you tumenyonga na wewe na ujawai, nitakufuata na I'll make sure. So make sure you're telling the truth. Don't just say things because unataka kuharibia mtu jina. Let's not, let's grow up and tusiwahi haribia mtu jina for no reason. Kama nimenyonga na wewe, come say we have.
Mm.
Hakuna mtu atajitokeza.
Koma.
Yes. Na usikuje na AI hapa hivi uniweke ati Steve alinyonga na mimi, we koma.
Mm.
Mwambie mwende mdownload Pornhub na muweke tu uso yake hapo.
Mimi sijaona ya kunyonga, lakini najua unapenda kuangalia matako za wanawake. Hiyo nimekupata mara mingi.
Ati amereform
Nimereform.
2025.
Napenda kuona matako za wanawake, hiyo nimekuona mara mingi sana.
Niliacha. No, I used to,
Hiyo sihitaji nini, sihitaji evidence, najua.
yes.
Ala,
Hiyo hata tulianza, by the way, tulianza na Winnie.
kiwi, mbona unanini?
Winnie unakumbuka tulikuwa na wewe?
Ilikuwa tu kudance, imagine Diana.
Mm.
Kidogo tunaona watu wanakuja kama wamejivaa tu vile wamejivaa.
Yeah, hiyo tulikuwa. Yeah.
Nikaambia Steve imekuwa extreme mazee. Kuna mwingine anakuja hadi anaonyesha sasa thong kabisa.
Na unajua Steve ameifanya kwa muda mrefu sana.
Hey, mwingine
Hakufanya for long.
Mm?
Alifanya tu short lived, vile account ilianza kuanguka akawacha.
Niliangushia account.
Lakini sasa kuna mwingine hapa yenye unaenda huko, imagine Diana for 1000 bob. Mtu anaingiza vidole live live.
Mm. Mahali hata watu walikuwa nalalana. Kuna mtu alinitag.
Eh.
Mm.
No, yetu started in a good way. Tulikuwa tu, by the way, we were just dancing akina Daisy, tulikuwa tuna dance, hata Cindy amekuja.
Ilikuwa tu dance ile positive.
It was just like competition, like yeah.
Nyoila normal na manguo fully nguo ilikuwa
Hey, zikaanza zikafika mahali ingine.
kidogo kidogo naona manguo zina reduce, zina reduce.
We, mi niacha hivyo, niliacha sitaki kujiharibia reputation. Mi sikinyongi. Na kwanza huyu dem nimeona sijui ni dem ama ni chali anajiita Kiwi hapa ati Steve acha kunyonga utapata bibi. Hebu kuja uniaddress hivyo kwa hapa hivi huyu hapa. Hebu nimpandishe ndio sasa.
Kiwi.
Hadi amesema Winnie ni kinyongi Pro Max.
Nachekesha.
Nimewahi nyonga na nani?
Hebu kuja hapa hivi uniambie ni tulinyonga naye cause ameniambia hii story so many times hapa.
Mbona unyonge na unaweza fanya the real life thing?
Ati Winnie utoke face. What? Sasa huyu anasema na Sudo, nitakupi. Hebu mblock huyu mtu hata akona
Ni Sudo,
No, huyu Kiwi amekuwa hapa,
ni Sudo.
ana comment na Pesudo.
na kona zero followers.
Hebu mblock, enda ukafungue
Si amefungua sahi.
Ni kama hata
ingine.
Nimeblock.
ameifungua, ni kama ameifungua saa hii. Juu hata haina followers.
Mi nanyonganga tu na Winnie peke yake.
Na hiyo hamtaipata mapicha.
Ulisikia wapi Diana? Kwanza umeuliza hiyo story ama umeona tu hapa?
No, ilikuwa imeandikwa hapo chini.
Oh,
Profile imekuja sasa Steve, angalia profile yangu ni poa.
hebu saa tuende tukanyonge kabisa sasa.
Wacha natembea na MVP wangu. Oneni MVP wangu anang'ara.
Kesho.
Diana, ona vile MVP wangu anang'ara kwa profile yangu.
Mambo mapya, mambo magani haya?
Oh, sasa ndego.
Ni Ndegwa.
Eh.
Huyu ndio Ndegwa.
Eh.
Ah, ndio.
Unajua harusi Diana atakuja harusi yangu. Yo,
Harusi yako ni lini?
siku moja tu.
Ala, uko na wedding
Eh.
na Richard?
Ah, usiniweke big screen aki.
Mm?
Yaani kuna mwingine
Eh, wedding ni when?
utalipia kama utachangia yeah.
Nitatuma universe.
Ah, no, hapana, hii sasa tunatumana real M-Pesa sasa.
Tuna kakiru. Tumesota we. Economy na venye umeona economy. Unaona venye imeenda juu. Hata mi natafuta bibi submissive. Weni uko ready?
Eh, nijikute. Sijafukuzwa kwetu.
Winnie, mbona nasema moderator Winnie blocked? Umeblockiwa?
Ah, nimeblock watu wawili sofa na masudo zao hapa chini.
Hey, hey, umeblock watu na
Nimeblock Kiwi na nimeblock ule alikuwa na profile ya black bila jina.
Hey, hey, Diana Rose hata unaweza andikwa kazi ya kuwa moderator. Kama block watu.
Ah, sikuwa na pay attention.
Yo.
Sasa nime pay attention. Watu wa sudo especially. Unaona nyinyi mko na zero following, mna follow sijui watu, na ukiona watu wamefollow ni sisi kwa box. Hiyo ni sudo amecreate saa hii tu.
Mhm. Yo.
Unakuja tu naye kutukana mtu jamani.
Mi naambianga watu ukiamka kwanza, kuna wenye wanakujanga saa 8 ya usiku. Mi nimewambia ukiamka between midnight and 3 a.m. in the morning na unaenda kutusi mtu, hiyo unajua hiyo ni time ya wachawi.
Ati kuangalia matako boost your testosterone. Steve, rudi hapo.
Ati nini?
Kuangalia matako boosts your testosterone.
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 I have enough. I don't need to boost them.
How do you know you have enough?
Unajua
So kuna mtoi.
Mi ni one minute man.
hajui hizo mambo.
Ah, sidhani niko na kashida huko that department.
Hajui. Kashida kako wapi? Hujapata ule wa kukwambia yes sir, ukisema saa 9 utaki
Eh, namwambia naitaka saa 6, saa 9.
Ameenda 12 hour shift, akuja apike supper kitambo akili ndio apumzike, ndio huyo umempanda. Anafikiria usingizi ndio imefika, ndio umempanda round 2. Amke atayarishe breakfast, watoto nini, na ujue sasa bado ako kazi.
Lakini unajua, but you know the sad thing is that's how we actually grew up with me as of me, that's how I grew up. Like that was a normal day at home.
Me too.
Mom,
Imagine my dad would come home at like 8 at night. Madhe amepika, father anasema sikuwa nataka, nilikuwa nataka viazi. Madhe anaenda kwa shamba na flashlight kwenda kutoa viazi from shamba.
yep, yep, yep.
Si ati iko kwa nyumba. No complaints. Zinanikujanga tu kama flashbacks sometimes naangalia. Na sasa mama yangu I entertain nonsense. Hey. Alikuja hii America, hiyo ujinga iliisha. Hii tu ujinga yani, like hiyo mentality.
Yeah, that's life, but we have to change with it. We can't just be stuck in
Kuna yani wazazi walikuwa wanapigwa, baba anapiga mama, unaona mama anatumana, anajua anakuja kupigwa, anaambia watoto mwende mwende kitu kwa jirani ndio apigwe in peace. Watoto mnarudi mnaona mama yenu vile yako, mnajua kametandikwa, lakini hata hamtajua. Alafu sasa
Mr. Sawa, nilifika mali, kuna mali nilifika, nilikuwa nimechukulia babangu panga, nikamwambia haki ya Mungu, ukiguza madhe tena tutakatakatana. Hiyo siku sitawahi sahau. Lakini nilinyoroshwa after that. Hiyo panga niliambiwa, oh, imeisha. Hey, panga ikachukuliwa. Nilinyoroshwa na pipe. Sikuwahi sema hivyo tena. I think nilikuwa sijui 7. Hey,
na ilikuwa hiyo chain reaction. Baba anachapa mama, mama ako na hasira zake, anakuja anachapa watoto.
Lakini Winnie, like Winnie nikuulize sasa, huku kama huku US mtu uko na chali ati you guys are having sex, alafu mtu anakufungia kando ya kitanda anakuspanga na sio
I feel like violence ilikuwa inakubalika sana back then.
Kuna watu wanapenda hiyo.
tena
Kama ni for fun, mbona wasifungane vitanda?
Unaona anakushika anakurusha mpaka kwa nini kwa wall.
Kuna watu wanaenjoy hiyo violence. Kitanda tu, si real life.
Kuna twango anakuvuruta nywele. Hey, yo. So iko difference gani? Mi naona watu wanaenjoy abuse. So I think hata kitambo some women.
Labda kwa hiyo tu, kwa sexual part peke yake ndio wanaenjoy abuse, sio kile ngumi na unaenda macho, uwezi enda hata kazi, una call out kwa sababu umepigwa macho imefura.
Ati kwani we dunia upendi hivyo?
Oh, hell no. Hell no.
Kuna kwanza kitanda wametengeneza iko na shimo ya kichwa, unaifungua unaingiza shingo, so kichwa yako iko kwa side nyingine, unaona wall.
I
Mkono umechainiwa mkono moja huku mkono moja huku.
We dunia unapenda tu kifo cha mende saa 9 usiku na stima zimefungwa.
Oh no, you're not gonna abuse me. Hey, kwani imekuwa hey. Hey. Zinatwangwa. Hey, hapana. Hey, hata ya kuvugoka kitanda kama msalaba. Hey, wachikaya. Hey, alafu mtu anasema nimespangiwa, yani no.
Dunia hata kufungwa.
Eh, hapana. Wewe unajua hivyo ndo wanawake wengi wameuliwa hapa Amerika. Hey, wewe.
By the way, Steve, umeona huyo boy mwenye aliuana Texas? Military.
Oh, by the way, huyu jamaa mwenye alikuwa hapa
Imagine nilikuwa naye Colorado, tulikuwa tumekuwa station pamoja Colorado. Bibi yake alikuwa na cheat na kila mtu. So mimi my guess, kameshikwa na kaugonjwa akajama akaua msichana wenyewe. Lakini wamevurutana. That was like back in 2021.
no, no, walisema Winnie, nilikuwa naona Sue Kagambe alisema ati dem alienda kaanya huyu jamaa nani kumforgive.
Ah. Amekuwa akihanya throughout. Namjua from Colorado, alikuwa anahanya huyo dem.
Unakumbuka ule mtu mwenye amekuwa hapa vile aliingia tu nikamwambia watu wa Boston wanakuanga abusive.
Huyu chali imagine hakuwa abusive, alikuwa mpole tu, ana bibi yake anakuliwa kuliwa.
Unakumbuka?
So alikuwa amesema anataka kufikisha watoto 18. I think watoto wake around like 14, Karibu wanaelekea 18. Alafu unajua mwenye ni next of kin ni sister ya huyo bibi. Sister ya huyo bibi naye asimamangi. Ako na huyu leo, ako na huyo kesho.
Eh, we.
Na kumsalimia ana transferiwa ako sahi Dallas. Alafu anatransferiwa nini Fort Leavenworth. Huko ndio ata spend the rest of his life.
Eh, lakini wacha nikuambie
Lakini Leavenworth, imagine it's like normal, ni kama tu boarding school.
kama kuna state usiaifanya makosa ni Texas. Texas hata ushike kinembe ya mtu ndio utaenda live in prison.
Ah, lakini unajua yeye ana protect ako military. Sasa atapata ile consequences ngumu, ataenda apelekwe tu Fort Leavenworth akulie maisha yake mpaka the rest of her life huko. Si mbaya. Atacourt-martialiwa yupo Fort Leavenworth. Lakini sasa yako Dallas.
Yo. Kuna rafiki yetu huko alienda Dallas, nasikia alilala na kashosho wa nursing home, alafu akaachia kondom huko ndani. Yay. They ako live in prison. Oh, that guy we used to work together.
Oh yeah. There is those ones. In those cases hata zimeisha, zilikuwa mob.
Na ingine Steve, imagine kuna patient alikuwa kwa ICU for 11 months na wanaona ana react, kumbe ako na mimba.
Yeah, hiyo ilikuwa huyo, unajua huyo ako, he was in Washington.
Kuna huyo mkala alienda akauliwa, aliuliwa prison. Ule mwenye
Yeah.
Unalalaje na mtu wako ICU ina coma mpaka unamshikisha ball?
alirep mtu. No, huyo ni ule mwenye alikuwa Arizona Winnie. Ule mwenye alilala na disabled person.
Ah, si disabled, huyo alikuwa tu ina coma for 11 months.
Akamzalia mtoto.
Yeah, ni shosho ni ilikuwa Washington State, ilikuwa Seattle. Hata huyo jamaa namjua, najua hadi huyo jamaa.
Imagine. Akazalisha mtu. Wa Kenya mnamwanga na nini?
Manzi alidinya shosho mingine hapa hivyo ako kwa koma, alafu akapata mimba.
Yeah, akapata mimba shosho wenyewe huku ana react kwa nini? Kumbe ni leba anataka kuzaa.
Yo.
Manzi na nikajamaa na do you know guy, the worst thing is huo chali alikuwa na manzi mwingine na wanajulikana, ni watu wanajulikana. So huu manzi Seattle manzi huyo dem anakuanga ameaibika. Hebu imagine ati ni chali yako alirape shosho akamweka mimba na wewe ulikuwa ati
Ah, na wewe mwenyewe hujawekwa mimba. Sure.
I feel bad for her, man.
Una coma. Mtu mwenye hawezi hata jitetea.
Yeah.
Hiyo imekuwa very common. That's why mi nasemanga kama unaona huwezi funga nyege yako usiende kufanya na mashosho.
Rudini kwa kuscam insurance, wacheni na watu wa wenyewe.
Wakenya wengi sana wamepatikana na hiyo scandal. Yeah. Na Winnie, kuna mwenye nilikuwa nafanya kazi na yeye. He was our very close friend. Sahii ako live in prison. Alilala na kashosho, kumbe alikuwa anadinyana na girlfriend yake. Huyo girlfriend yake akaona amelala na kashosho akamstaki. But mpaka vile alifungwa alisema ni uongo. Alisema kondom ilipatikana kwa room na kwa trash. Anasemanga ilikuwa ni yeye na huyo demu alikuwa anatumia, but kenye ilimuuza ndani ya huyo mama walipata kondom ndani.
Unasahauje condom ndani ya mtu? Kwani utoangi ukifikiria wacha sasa nirushe mali yangu.
Eh, well, mi sijui, but hivyo ndo walisema nini ilipatikana. At least alikuwa anavalia something. Ule Jeronjo ule mwenye alienda kuuliwa Texas, ule mwenye alienda kuuliwa huko, huyo mwenye alitoka huko nyumbani. Yo. Shosho hizi consent hao wenye wamekuwa nini bed bound, wamekuwa bed bound and you know those people, they don't even have any right to consent about.
Ah ah, waku consent Silver.
Ni kama sisi, unajua mimi nimefanya prison.
Hawajimeki decisions.
Prisoners hawana right to consent, by the way. They don't have a right to consent. So ni kama watoto tu.
Military ilikuwanga hiyo mambo ya consent ilikuwa inafukuza vijana wenyewe jeshi.
Eh, siku hizi imezidi wewe.
Ah, mimi hiyo record breaking ni ya huyo msichana mwenye alikuja akakubaliwa kukuliwa na watu wote wa unit yake.
Oh, Chemirmir. Alikuwa anaitwa Chemirmir. Yeah, Chemirmir aliuliwa. Well, actually, a lot of people were happy that he was killed. I mean, the family, they're gonna feel it, but aliuliwa. Chemirmir ni ule mwenye alikuwa anaenda ananyonga watu, alinyonga watu wengi.
Ah, nini watu wa nursing home anawaibia anakuja kama maintenance guy. Ni huyo?
No, alikuwa ana target communities yenye kuna mashosho, anaenda kuwaua na kuiba nini rings hizo ma
Panga jewelry box ingine akarusha kwa trash ya apartment alikuwa anaishi ndiye akashikwanga hivyo.
I think so.
Alishikwa kijinga sana.
Yeah. Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.